Ni kama tunavyosema kwenye kuna nia kwa kizungu ni nini? Intention. Tukizungumza kwa lugha rahisi sana, nimeongea tena mara nyingine kwamba kama ni partner mnataka kwenda sehemu au mna lengo fulani la kazi au la biashara, lazima muwe na lugha ambayo inafanana. Lazima muwe na makubaliano fulani kwamba bana, tunakwenda, wewe utaleta chumvi, mimi nitaleta mchele. Wewe utatia maji, mimi nitatia mafuta. Wewe utamenya viazi, mimi nitakata vitunguu. Sasa hapo tuna nia ni kupika chakula. Lakini sasa nikikupa mawasiliano ambayo hayasupport kile ambacho tunataka tukifanye, matokeo yake yatakuwa ni tofauti na nia yetu. Kwa hiyo communication tutakayoitoa au mazungumzo nitakayoyatoa ya support kile ambacho tumekubaliana. Sasa tukizungumza kwenye safari ya mahusiano, lengo ni kumaliza safari ya maisha ya hapa duniani pamoja kwa amani na kwa furaha. Sasa kama ukileta story au kama ukileta communication ambayo itasababisha tusimalize hii safari kwa furaha au kufika lengo ambalo tumekusudia, hiyo ni nia mbaya au ni mawasiliano mabaya. Kwa hiyo product ya mawasiliano ndio itakwambia ni mazuri au ni mabaya. Kwa hiyo ninaweza nikaongea neno kwa Margaret likasababisha airishe alichokuwa anataka kukifanya katika mafanikio ya kule tunakoenda. Lakini ni lazima nifikirie, hata kama anauliza swali kuna communication inatakiwa hapa, nifikirie ni jibu gani nitakalompa ambalo alitatibua nia tunayotaka kwenda. Au kama kuna information inatakiwa nimpe, nitengeneze information, nitengeneze namna ya mawasiliano ambayo yataendelea kuweka harmony katika mahusiano au yataendelea kutunza ile furaha na ile amani iliyopo, sio kutibua hali ya hewa. Kuna mtu mmoja leo tulikuwa tunaongea mahali akasema unaweza ukafungua kinywa ukatibua hali ya hewa. Au unaweza ukafungua kinywa ukatunza hali ya hewa. Unakumbuka kwamba wakati mahakama ya Rwanda inaendelea, yale mauaji ya halaiki ya Rwanda inaendelea, kama ulikuwa unafuatilia, kuna watu walikuwa redioni na kwenye TV walikuwa wanaongea maneno ambayo yalichochea vita, yalichochea mapigano, yalichochea chuki, yalileta shida. Kwa matokeo yake watu wakaanza kugombana na matokeo yake yakawa mabaya. Au sasa hivi kuna sheria pia ya vyombo vya habari, kuna sheria zimewekwa nchini kwamba sentence unayoisema inaleta uchochezi, ni ya kichochezi. Kwa hiyo kuna maneno katika mahusiano yanaweza yakachochea uharibifu. Sasa hayo ni mabaya, ni mawasiliano mabaya. Kwa hiyo lazima uchuje mawasiliano, yani namna gani mnavyowasiliana ili matokeo yasiwe mabaya. Hayo ndio mawasiliano mazuri. Hakuna statement ambayo unatakiwa uiseme kwamba hii ndio statement nzuri, lakini unaweza ukapima matokeo yake. Kwamba Margaret ananiambia mimi, Margaret kama ananiongelesha hivi, mimi nitasikiaje? Kwa hiyo ninapomuongelesha najiweka kwenye hiyo position. Nikiwa najua kwamba ni kitu gani kinaenda kutokea. Mara nyingi Margaret anasema unaweza ukaamua kunifurahisha, unaweza ukaamua kunikasirisha. Unaweza ukaamua kuleta harmony, unaweza ukaamua kutokuleta harmony kutokana na utakavyoamua kufanya. Sasa moja wapo ya kitendo ni kuongea. Ikiingia kwenye masikio yake, anaamini ninachokisema, alafu anakifanyia kazi. Kwa hiyo imani sikusikia bana. Kwa hiyo anajua kwamba suppose tunamwambia haujapendeza. Serious. Achana ile ya kumtania tu kwamba hujapendeza. Lakini nikimwambia umependeza, unaona ana smile. Lakini usipomwambia pia hamna kinachotokea. Akipika chakula kitamu, umepika chakula kitamu, namsifia. Ni maneno madogo madogo sana ya kushukuru. Kama kwa siku moja niwahi kusema hapa kwamba ninakumbuka kuna siku moja couple moja ilikuja nyumbani kwetu, tukawa tuna zamani sana, yani tunazungumzia miaka 20 iliyopita.
Tukawa tumekaa mezani tunakula. Tulipomaliza kula nikamshukuru Margaret kwa chakula. Ile couple walitoka pale wanagombana kwamba huyu hajawahi kuniambia hata siku moja, mimi napika nahangaika na napika chakula kizuri, hakuna hata siku moja, tumeshakaa miaka sijui 10 na ngapi, hajawahi kuniambia asante umepika chakula kizuri, hajawahi ku appreciate. Yaani walitoka pale wanagombana. Lakini sasa sijui nisemeje hapo, lakini nataka kusema kwamba kama nisingemwambia Margaret umepika chakula kizuri, yeye Margaret amezoea, nikisema hivyo amezoea tu kwamba okay, asante, karibu, nashukuru kama umefurahia. Story imeisha. Saa ingine ananiuliza, saa ingine simwambii, saa ingine namwambia, saa ingine nakimaliza kinaisha, anapata message kwamba hiki kwa kizuri. Lakini naweza nikala kijiko kimoja nikamwambia njoo chukua chakula.